Ulimwengu wa historia umeendelea kukukumbusha matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea miaka kadhaa iliyopita na ambayo mengine ni ya kusisimua na kuhuzunisha, lakini pia kuelimisha na hata kuburudisha. Leo katika historia, Machi 31 ya mwaka 1995, ndege ya Tarom 371 Airbus A310-300 ilianguka karibu na Balotesti huko Romania na kuua watu wote 60 waliokuwemo ndani ya ndege hiyo. Tarom Flight 371 ilikuwa ni ya safari ya kimataifa ya abiria iliyoratibiwa ikiwa na Airbus A310 kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Otopeni katika mji mkuu Romania, Bucharest, hadi uwanja wa ndege wa Brussels huko Ubelgiji. Ndege hiyo iliendeshwa na Tarom mnamo tarehe 31 Machi 1995. Airbus A310324 iliyosajiliwa kama YRLCC iliingia katika mtaro na kuelea baada ya kupaa na kuanguka karibu na Balotesti huko Romania. Na katika tukio hili la kusikitisha na kuhuzunisha, kama nilivyokuarifu, lilipoteza watu wote 60 waliokuwamo ndani ya ndege hiyo. Ajali hiyo ilikuwa ni ajali mbaya zaidi ya ndege katika historia ya Romania, lakini pia ilikuwa ni ajali mbaya zaidi ya ndege katika historia ya uendeshaji wa Tarom, na leo ikiwa ni kumbukumbu yake miaka 27 iliyopita. Machi 1995, uchunguzi ulianzishwa na ofisi ya mwendesha mashtaka iliyo chini ya mahakama ya Bucharest na kwa dhumuni la kutaka kujua hali ya ajali hiyo ya ndege ilikuwaje kuwaje. Na mnamo mwaka 1997 kesi hiyo ilihamishiwa kutoka ofisi ya mwendesha mashtaka iliyo chini ya mahakama ya Bucharest hadi ofisi ya mwendesha mashtaka iliyo chini ya mahakama ya rufani ya Bucharest kwa sababu ya kukosa uwezo wa kisheria. Na unaambiwa tangu wakati huo kesi hiyo bado ilikuwa haijatatuliwa, na hadi kufikia mwaka 2008 kwa ombi la mwendesha mashtaka mkuu Laura Kudrat Koves ikafichuliwa ya kwamba faili zote katika kesi hiyo hazipo kabisa. Na katika kuikumbuka siku hii, siku kama leo Machi 31 ya mwaka 1995, ambayo imeacha machungu, maumivu na alama kubwa katika maisha ya Wanaromania, mnara wa kumbukumbu ukawekwa eneo la tukio ambapo lengo hasa ilikuwa ni kuwakumbuka walioangamia kwenye ajali hiyo.